Mkoa wa Mwanza umechukua udhibiti wa kiwanda cha kusindika ngozi cha Africa Tanneries kilichopo wilayani Ilemela baada ya kiwanda hicho kugeuzwa ghala la kuhifadhia vitu mbalimbali badala ya kusindika ngozi. Uamuzi huo umechukuliwa na mkuu wa mkoa huo John Mongella wakati wa ziara yake ya kutembelea kiwanda hicho, ikiwa ni mara yake ya pili ndani ya siku 10.
Kwa hiyo kwa kipindi hiko, kwa ushauri uliopatikana na hali ilivyo sasa hivi, tutachukua funguo zote na tutafunga hili eneo, hasa maeneo yale ya warehouse tutayafunga, na sasa hakutakuwa na mtu mwingine mwenye control ya hili eneo zaidi ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo nasema tutafunga, na sasa hivi tutaondoka na hizo funguo, na hakutakuwa na cha African Tanneries kwa sasa wala cha Quality Group kuingia hapa.
Katibu tawala wa mkoa wa Mwanza Clodwing Mtweve kuimarisha ulinzi kwenye kiwanda hicho ili kuhakikisha kuwa hakuna mtu anayeingia wala kutolewa kwa vitu mbalimbali.
Kutoa vitu na maelekezo ya ziada yatatoka. Kwa hiyo kwa sasa hatua ya leo ni kwamba sasa yale maeneo mengine yote tunafunga na funguo zitakabidhiwa na rasi tufanye utaratibu wa kupalinda hapa kuanzia sasa. Kwa Caspian na walinzi wa Quality Group watawanyike tu.
Uamuzi wa mkoa wa Mwanza kuchukua udhibiti wa kiwanda cha ngozi cha Africa Tanneries umekuja kufuatia kuwepo kwa utata wa umiliki wa kiwanda hicho, ambapo kampuni ya Tanneries hivi sasa iko kwenye mchakato wa kuhamisha umiliki kwenye kampuni ya Skyscrapers. Hivi karibuni Rais Dr. John Magufuli akiwa mkoani Pwani aliagiza wawekezaji waliopewa viwanda na kushindwa kuviendeleza wanyang'anywe.